Mgani mwanza mama yako ya pombe.
Sasa wewe mama nani unanifukuza kwangu? Mama unanifukuza kwangu? Wewe, sasa kupe.
Shida nini?
Ona huyu.
Kila siku nagombana.
Eh?
Mama
Huyu mwanamke amenichokesha kwa hii boma.
Kila siku mna
Huyu mwanamke amenichokesha kwa hii boma. Atahama kwa hii boma huyu. Ama nihame nimwachie boma.
Unaishi aje sasa? Leta hii kwanza, leta hii, leta hii.
Wachana. Jirani vile, jirani kumaliza. Huyu jirani mimi wewe jirani, nataka kumaliza jirani. Jirani.
Nini sasa?
Bibi ni yako yangu.
Eh?
Bibi ni yako yangu.
Unajua wewe hujui. Kila siku mnahama, watoto watasoma wapi?
Watoto watasoma. Huyu mwanamke mimi naenda shughuli zangu kutafuta pesa, yeye anaanza kunigombanisha. Hii boma ni yake yangu.
Hapana, lazima muishi kwa amani.
Eh?
Lazima muishi kwa amani.
Ate boma na Hii boma na ama.
Hapana, Hamwezi ishi.
Hii boma hii.
Hamwezi.
Hii boma na ama. Hii boma na ama. Hii boma na ama.
Eh?
Mwanamke amenisinya huyu. Mwanamke huyu. Mwanamke amenisinya. Hii boma mpaka tuniame leo. Acha niende nitafute mwanamke wangu huko. Ndio nitulie na yeye. Tafuta mwanamke wangu huko natulia na yeye. Sitaki maneno. Mtu huyu ananisumbua, ananisumbua, ananisumbua. Ananisumbua kabisa. Ananisumbua. Acha tuone kama atapatikana. Kama mwanamke atapatikana, tutoroke na yeye. Hii mchezo hii ndio mimi sitaki kabisa. Hii mchezo hii. Mwanamke kunigombanisha boma yangu ndio mimi sitaki. Nione kama ako anapatikana. Hello.
Ukoje? Mbona leo umenipigia hivyo simu mapema? Au umetimiza ahadi yetu? Eh? Sawa, iko sawa hiyo, nilikuwa nimefurahia hapo. Eh. Ah, hiyo ni poa sana, hiyo ni poa sana. Eh, nimefurahia, nimefurahia sana. Hata alikuwa amenisinya. Sawa, tukutane saa zingine. Sawa.
Eh. Ah, nimeshatimiza. Umefurahia? Ah, sawa, usikuwe na wasiwasi, nakuja hivi. Saa hii nakuja tuende, sawa? Aya, bye. Sawa. Mtu amenisinya sana huyu. Mtu huyu. Sasa nenda nitafute mpoa wangu. Nitulia na yeye. Nitulia na yeye. Oh, yes. Ah, kumbe uko hapa. Uko aje lakini?
Ah, niko poa sana.
Uko poa? Ehe.
Bado niliona ulitimiza ahadi.
Eh, nilitimiza sasa hata vile hii mwende vile nilikuwa nakuja hivi. Nilikuwa nakukujia wewe, alafu tuende.
Eh.
Eh.
Sasa tunataka place gani?
Wewe ulikuwa unataka kwenda wapi?
Mombasa.
Ulikuwa unataka kwenda Mombasa?
Eh.
Eh. Na mimi nilikuwa napiga hesabu. Nikupeleke huko ni huko Shikanga huko hivi. Unajua Shikanga?
Ah, sijaifika huko.
Hujafika Shikanga?
Eh.
Shikanga ni place fulani.
Eh.
Huko hivi kulikuwa kwa nyanyangu huko, kuna nyumba fulani tuliachanga huko, nilikuwa nataka nikupeleke huko twende tutoroke huko hivi wasipate.
Nakaa ni matope.
Ah ah, babe, usikuwe na wasiwasi. Si bora tuishi mimi na wewe.
Sawa.
Uko sawa?
Eh.
Hebu tuende basi.
Twende.
Twende.
Eh, yaani mimi mwanaume leo amenisinya. Mwanaume tunakorofishana naye hajulikani anaelekea wapi. Mwanaume ni malaya tu siku na mchana. Kazi ni ulevi, tunashughulikia watoto. Najishughulikia tu mimi mwenyewe, si ndafanya aje? Itabidi tuhame tuende kwetu sasa, imebaki.
Kwani baba mnagombana gombana na
Ni huyu baba yako tunakorofishana naye, baba yako ni malaya.
Kama usijali, nakuja kukusaidia.
Ni sawa mwanangu.
Sawa, bye ma.
Sawa, bye.
Bye.
Sawa, bye.
I love you.
Love you too.
Sawa ma.
Sawa, bye.
Babangu na mamangu si mbona wanapenda kugombana kila wakati. Sasa tutaishi aje? Ah, nimechoka na hii familia yetu. Si Mungu tu atusaidie. Sasa tutajisaidia aje? Ah, si kama rafiki yangu atanisaidia, acha niende niwajaribu tuone kama watanisaidia. Ama mwalimu wangu anaweza nisaidia. Acha niende nimuulize.
Hivyo ukiwa mkubwa usiwe kama baba yako mjinga. Yaani baba yako hata akili yenyewe hana. Afikiri mtaendelea kwa maisha aje. Yaani kazi ni ulevi tu, hakuna kitu kingine anawaza. School fees kuwatafutia hataki, sasa sijui itakuwa aje.
Nitajitahidi, nitakusaidia.
Sawa. Huyu baba yako itabidi tumtafanyie plan B. Huyu baba yako tutamkatakata tumweke tu kwa gunia yenye imebaki. Hakuna kitu kingine. Sasa Lazima ndafanya hivyo sababu ya atimizi majukumu ya kwa boma.
Usifanye hivyo.
Itabidi nifanye tu hivyo.
Usifanye hivyo.
Angalia tuko na mtoto mdogo ndio huyo hapa. Saa hii nafaa tumshughulikie next school fees.
Itakuwa tu.
Sasa fanya hivi. Enda osha vyombo, alafu pigie mtoto uji. Sawa. Achukue mwende naye jikoni.
Kuja tuende mama.
Good morning, students.
Good morning, Mr. Yusufu.
How are you?
We are fine, thank you, Mr. Yusufu. And how are you?
I'm also good. I want to thank God for this day. First of all, I like to appreciate who have come early to school today. But I'm seeing such much of indiscipline. Like this guy here has not tucked in his shirt. Can you tuck in your shirt? Ensure that you have full school uniform. I need this week be disciplined, cooperate, so that you can make our week to go on easily. I'd like to take this opportunity to welcome my fellow teacher here to greet you.
Teachers and my fellow teachers and students, good morning.
Good morning, Madam Nancy.
How are you?
We are fine, thank you, Madam Nancy.
May I take this opportunity to thank the Almighty God for giving us this day. And the only thing that I want to tell you is follow the school rules and be good students. Faulu, why have you come to school late? Faulu, I have asked you a question and you are just keeping quiet. After this, you'll follow me in my office.
Okay, after this, everyone will move into your classes and you ensure that this week you do your best, try to be disciplined, and God will bless you. Thank you. Disperse into your classes.
Sasa.
Why are you making a lot of noise? Kwani hamna kitu ya kufanya? Yeah? Kazi ni kutoka tu nyumbani kuja kupiga gumzo hapa kwa darasa. And yet mtihani mlifanya, hakuna kitu mmefanya, mnaandika tu matope hapa hivi, si ndio? Yeah? Mmekosa kitu ya kufanya?
No.
Na mbona kuja kutumekea noise hapa hivi kwa hii pavement yote? Yeah? Not just yes, mnapata mna make noise.
Sawa, vitabu nyumbani.
Sawa, vitabu nyumbani aje? Kwani ulikuwa umekuja kufanya nini shule? I come in. Asimama hapo. Mbona umechelewa?
Sikukula mwalimu tangu jana.
Hukukula tangu jana. Na mbona unakaa unahuzunika?
Si mamangu alinipiga jana.
Alikupiga ulifanya nini?
Ati nilimuibia pesa.
Hebu kuja ukae na wenzako hapa hivi.
Sawa.
Na usirudie tena kuchelewa class. Niko na results zenu hapa hivi kwa exam mlifanya. And then kwa hiyo exam mlifanya, most of you hamkuperform vizuri. Kuna the leading person hapa hivi anaitwa Dogo. Dogo. Dogo ndiye amelead hapo hiyo exam. Kwa hiyo exam amelead. And yet huyu jamaa hakujangi shule. Eh? Na yeye amekuwa wa kwanza.
Pigeni makofi. And then Ni mwenye ako na 02. Surely 02. Meaning that ukikuja hakuna kitu unashika ukiwa shule. Eh? Wewe unakuja tu unasindikiza wengine, unakaa, unakula, unaenda nyumbani, si ndio? Mzazi ameuza ng'ombe, akuja alipie ng'ombe ingine shule na hakuna kitu unafanya. Eh? Sasa wewe dogo wewe, maneno yako inafaa tuangalie. Utaniona after this. And then tuko na Jennifer hapa hivi.
Present.
Jennifer ako present. Kwa this results yenye anafanya ameimprove, si mbaya kwa ya last term. This time naona amejaribu, ako na 40 marks. So mcongratulate. And then kuna student hapa hivi simuoni. Sijui amepotelea wapi. Unaweza jua ameenda wapi? Jote. Jote amepotelea wapi leo? Najua mnajua penye anakuanga.
Kurokoto.
Najua penye ameenda. Hamwezi niambie. Ameenda?
Kurokota.
Si ameenda kurokota.
Sasa unaona baadhi ya students wenye haiko serious na maisha yao. Eh? Ndiye ameenda kurokota and then wengine wako shule. This Jonte si mbaya. Ukimkazia anaweza perform. Hapo hivi naona ako na 50%. Mkimkuta mwambie akuje shule. And then tuko na Latifa hapa hivi. Latifa ako na 60. Hebu mcongratulate. Wewe dogo wewe, unaona ndio wenyewe wengine. Ninafanya tu napata hiyo ma 02. And then the first student anaitwa Faulu. And yes, kuna challenges but unaona anajaribu, si ndio? Kuna wengine wetu hapa mlikula, unaona hakula jana. Faulu asimame. Hebu mpigieni makofi. Mwanze kumwambia wengi. Unaona yeye anajikaza and yet kuna challenges home. And yet some of you hapa hivi. Kama dogo, wewe dogo unakosa nini? School fees wamelipa. Eh?
Nakosanga lunch.
Kosa lunch wapi na unafanyiwa kila kitu and yet hakuna performance unapata hapa hivi.
Sasa najua kwa nyumbani mbaya.
After this, Faulu is our best student with 70. And after this, Faulu utaenda uone kwa hiyo makaratasi ni kuisha. Okay, thank you. Na msipige kelele.
Yeah.
Oza, oza.
Oza.
Umekuwa wapi? Mwalimu amekuwa anakuulizia.
Mashughuli tu mashughuli. Mwalimu, rada yake ni gani?
Amesema umepita mtihani.
Ai, wapi sasa?
Mwalimu amesema umeanguka.
Monster. Ni hivyo sasa unasoma ya nini? Masomo
Umepata 01.
Ulikuwa umeenda wapi?
si mashughuli, sio unajua mashughuli tu mapilika nini nini.
Umeuliziwa na mwalimu, amesema umpate ofisini.
Shauri yake hata kuja nitafute kama kuna haja na mimi.